Mvua zikiwa zinaendelea kunyesha, licha msimu huu ukitarajiwa kuwa na mvua za El Nino, wakulima wa kahawa wakijiandaa kutumia mvua hizo kuzalisha zao la kahawa katika mashamba yao. Kwa nyakati tofauti, wakulima hawa wakihangaika huku na kule, wakihakikisha wanapata miche bora ya zao la kahawa. Huyu ni mmoja wa wakulima katika wilaya Muleba mkoani Kagera ambaye amefika katika kitalu cha Kishanda ambacho ni miongoni mwa vitalu 7 vilivyoanzishwa na bodi ya kahawa wilayani humo kwa ajili ya kuzalisha miche ya kahawa na kugaiwa bure kwa wakulima.
Kwa hapa Muleba tunavyo jumla ya vitalu 7 vyenye miche zaidi ya milioni 2 ambayo itagawiwa bure kwa wakulima kwa msimu huu wa mvua tulianza toka mwezi wa 9 na sasa bado tunaendelea. Takribani shilingi milioni 600 kwa sababu kila mche mmoja unauzwa shilingi 300.
Miche hiyo inatarajiwa kutoa matunda bora na kwa muda mfupi, jambo ambalo linaleta matumaini kwa wakulima.
Mimi nafurahi nimepata miche ya mibuni ambayo kwayo naona kwamba kwangu ni faraja, kwamba kwanza ukiipanda inastawi kwa muda mfupi, pili inatoa matunda mazuri. Kwa staili hii mimi nafikiri utaweza kuishi salama, uzee wangu na umalizia vizuri, kwa sababu ukichukua hii sio zaidi ya miaka 3 unakuwa umeshapata mavuno ya kutosha.
Kwa nimeomba miche 1800. Bahati nzuri nimepewa hiyo miche, kwa kweli nafurahi sana. Sasa wengine ambao bado kama hawajaelewa kwamba kuna miche inagawiwa bure hapa, mimi ningewashauri waje hapa wapewe miche waweze kunufaika kwa kilimo cha hii mikahawa.
Ushauri kwa vijana ni kuchangamkia fursa ya kuanzisha mashamba ya kahawa ili kuweza kunufaika na kilimo hicho cha kahawa.
Naona na sisi tunanufaika kwa sababu kijana kama kijana unaandaa maisha ya kesho. Na hii mikahawa sio kwamba ukipanda sasa hivi inakuja kukupa matunda mwakani au mwaka unaokuja, hapana. Unakuja kupata matunda baadaye. Saa nyingine sasa ukija kuingia kwenye uzee, mimi kama dereva bodaboda sasa hivi naendesha, kesho na kesho kutwa miaka ijayo naacha hii kazi na kuwa nishakuwa mzee, nanufaika pia.
Mradi huu wa kuzalisha miche kwa mwaka huu kwa mkoa wa Kagera ni takribani miche milioni 10 ambapo thamani yake ni kama zaidi ya bilioni 3. Ni fedha nyingi sana ambazo zimetolewa na serikali kwa kushirikiana pamoja na Wizara ya Kilimo.
Ugawaji huu wa miche bora ya kahawa unaenda sambamba na kuondoa miche iliyozeeka na mafunzo kwa wakulima, jitihada zinazoendelea kufanyika mkoani Kagera, lengo likiwa ni kuongeza uzalishaji wa zao hilo mkoani humo na kufikia malengo ya kuzalisha tani 300,000 ya kahawa safi ifikapo mwaka 2026. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.